Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na First Assurance.
Nishai.
Niambie kaka.
Inakuwaje mzee?
Afu mwandishi, nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi mwandishi, nyinyi wewe una nyumba kweli wewe?
Ah, kibanda ninacho mzee.
Unaona unalala kwenye mtaro?
Ah, sijapuyanga kiasi hicho.
Kweli?
Eh, mambo vipi?
Leo mambo safi, nataka nikupe kitu kimoja kinaitwa bima ya moto.
Bima.
Yaani kama imetokea nyumba yako imeungua.
Em nipe hapo.
Unajiuliza ufanye nini ili uweze kupata mwafaka kwa jambo lako. Umelipia bima katika nyumba yako?
Ah, kiukweli bima sina.
Hauna bima? Sasa nakwambia sio bima hizi vibima bima, nazungumzia First Assurance. Wao ndio wanakava katika ikitokea bara lote la nyumba kuungua.
Ndio.
Na kama umelipia kama jengo, maana yake wao wanadili na nyumba kama nyumba, jengo. Na kama umelipia na vitu vya ndani, nikizungumza furniture, na kitanda, kabati, friji, vitu vya ndani ndani vile. Maana yake kama umelipia na hivyo, maana yake wanakava vyote hivyo. Kwa mfano kama nyumba yako ghafla umemwacha mfanyakazi, kakanyaga nyaya, nyumba imebutuka, boom. Unasema ufanye nini? Sasa wao First Assurance, bima kampuni kubwa ndio inaweza kukava.
Bwana. Bwana umetisha sana mzee.
Hatari hiyo, maana kina maana bima ya moto.
Umenipa elimu.
Ndio kazi yao, ndio kazi. Kwa hiyo waone First Assurance Security and Service ndio shughuli zao kwenye bima ya moto.
Okay.
Au ulijua moto gani?
Ah, umenichanganya kidogo.
Ulijua moto?
Ndugu Mwandishi imeletwa kwenu na Asas.
Nishai. Nishai. Nishai.
Inakuwaje?
Inakuwaje mzee?
Ah, ndugu yangu nusu nitoke roho.
Mbona kama unakimbia mzee?
Sio kama usiona nitoka nduki, shati begani.
Ah, vipi shida? Kuna shida gani?
Kuna mtaa fulani nimeingia hapo. Sio naelekea wapi, Mungu ajabu jamani. Mbwa.
Mbwa?
Ah, mbwa kanikimbiza ndugu yangu. Ah, kanivuruga akili.
Yaani mbwa anakutonduka hivyo mzee? Ah, nini?
Ah, se. Bana nimekimbia rafiki yangu. Ah.
Okay, niambie nini shida? Unaogopaje mbwa?
Yule mbwa sio German Shepherd yule, sio mbwa koko. Unajua kama atakunikimbia atakuniua unajua.
Unajua hadi German Shepherd
Mpaka Kiingereza naelewa. Ila nilipotoka kule mpaka huku nikagundua kweli nina kipaji.
kipaji cha kukimbia marathon.
Sio kukimbia, cha kupiga kelele.
Mama samaki, shikamoo.
Mara ba ujambo Andunje?
Japo naomba tena samaki.
Ah, leo hamna samaki wa bure. Nichezee chura hapo nikupe samaki.
Jamani tena jamani.
Ah, twende.
Umeliona chura? Jamani chura!
We.
Jamani chura!
Twende.
Oi baba! Ana chuchu. Ana chuchu pia.
Wewe Ndunje, unafanya nini hapa? Unatakiwa kuwa shule.
Ah, ameniambia nini?
Na wewe mama samaki, mbona unakiuka haki za watoto mitandaoni?
Kivipi? Mwanao kasema anataka samaki, nikamwambia acheze nimpe samaki.
Sasa mbona unamrekodi na kumposti? Umekwisha nakwambia na kuripoti.
He, umenikwenda kuniposti?
Piga namba 116 huduma ya simu kwa mtoto kwa ajili ya kutoa taarifa zinazohusu ukatili juu ya mtoto, ukiukwaji wa haki za mtoto na kupewa taarifa juu ya huduma za watoto zinazopatikana nchini Tanzania. Huduma hii hupatikana mitandao yote nchi nzima bila malipo.
Eh, na mimi nakulipizia sasa. Cheza cheza chura, usipocheza nisije kuposti. Na imba imba.